Kauli hiyo imetolewa na mratibu idara ya wanawake na watoto Pemba, Mwanaisha Ali Masudi, katika ukumbi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Bombani, nje kidogo ya mji wa Chake Chake, iliwashirikisha waratibu wa upambanaji wa udhalilishaji wa wanawake na watoto katika wizara hiyo.
Kubadilishana mawazo na kuwajengea uwezo ili muweze kufanya shughuli zenu ipasavyo. Ndugu waratibu, tunafahamu kwamba ni kazi ya kujitolea ambayo mnaifanya, lakini muwe na ari kuweza kujua hili tatizo kwamba ni kubwa na muweze kulifuatilia pale ambapo linatokezea na kuweza kuzijua zile sababu ambazo zipo katika jamii zenu.
Wakati wakitoa mada ya hifadhi ya mtoto na stadi za maisha, afisa wanawake na watoto wilaya ya Wete Bisiti Suleiman Juma na afisa wanawake na watoto wilaya Micheweni Bizume Haji Zume wamesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa waratibu hao wa kupambana na kuibua matatizo ya udhalilishaji wanawake na watoto katika maeneo yao wanaofanyia kazi.
Sisi waratibu tunakaa na watoto huko. Sasa haya mambo yameletwa kwenu ili kuweza nanyi kuwakumbusha mambo mengi ambayo kwa sababu ni walezi, ni wazazi pia muyaelewe hayo. Kama sijasema hapa kwa sababu ana ridhaa atafanya analotaka yeye hata.
Hii stadi za maisha hizi, utakapokaa na kijana ukamweleza zana mzima kama we ni kama nani, wewe ni kijana au sio? Lakini kama kijana una nafasi gani ndani ya jamii? Una nafasi gani ndani ya taifa?
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu hiyo imetolewa kwa wakati kulingana na hali yenyewe iliyopo na kuahidi kuwa mstari wa mbele katika kupambana na udhalilishaji wa watoto.
Kabisa. Kwa hiyo nitakapofika katika shehia yangu nitakaa na jamii ili kuwapa elimu niliyoipata hapa kwenye mafunzo.
Imekuja wakati mwafaka.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba ni Joha Shaban.